Ya mambo acha yapite tu, haina shida.
Yaani msingekuwa mnafanya namna hii.
Kwa yote yale uliyofanya bado unajiletaleta tena hapa.
Kesho niondoke, kesho kutwa niwe hapa.
Kuna nini? Mbona tulikuwa pamoja nyumbani?
Umemaliza tatizo lako?
Mimi naye bana tutakapokaa huwa haliharibiki neno.
Alafu kumbuka wewe ni Muislamu safi.
Walikuwa Waarabu kule zamani katika zama za jahilia, katika upotevu, walikuwa mbali na haki.
Kipenzi cha moyo wangu, sogea karibu
Hapo ndo tunamalizana. Hapa ndio tunamalizana. Sitaki usumbufu Yusufu. Yusufu wewe ni msumbufu. Tunamalizana leo. Habari ndio hiyo.
Salamu alaykum kwanza mzee Kingwendu.
Salamu lako hiyo vipi? Hiyo salamu alaykum utakufa mwenyewe. Kama ndio salamu ndio kodi yangu ya nyumba. Sasa ningejenga hata nyumba hizo tatu. Kila nikija siku kote. Kila nikija siku kote. Haya mwezi wa ngapi Yusufu?
Lakini mzee Kingwendu, sijua kama nilipata matatizo.
Yusufu?
Nilitoka niko nje ya mji na wewe unajua kama mimi na matatizo nimeyapata mzee wangu.
Matatizo hayo vipi? Matatizo hayo vipi? Kila binadamu ana matatizo. Wewe kila siku na matatizo. Kila siku na matatizo. Je, binadamu wote tungekuwa tunaweka wazi matatizo yetu kwamba 1 2 3 ingekuwaje? Ingekuwaje na kuuliza kama sisi wote matatizo mbele wake ingekuwaje? Wewe mpumbavu nini? Samahani. Naomba no, naomba hela yangu Yusufu. Wewe unanichukulia mimi kama vipi ujue? Mimi ndo mtaalamu halisi. Mimi mtaalamu nilioshindikana ujue. Nakwambia Yusufu, nitakufanyia kitu kibaya Yusufu, hutonisahau kamwe. Naomba hela yangu, mimi siibiwi.
Nisikilize basi. Unaona hapa ninapotoka ndio naenda kutafuta. Sasa yani niamini na kuahidi, kabla jua halijazama nitakupigia simu uko wapi, mimi nitakupa kodi yako.
Ndio maneno yako hayo. Wewe kila siku ndio maneno yako.
Niamini.
Yusufu, sirudii mara nyingine. Utanitafuta wewe. Mimi sikutafuti tena sasa hivi. Na ole wako. Siku ya siku unizingue Yusufu. Si unasema utanipigia simu?
Kabla jua halijazama.
Kabla jua halijazama. Umeona eh? Wewe Yusufu ni mtoto wa Kiislamu. Sasa ole wako Yusufu ni mizinguo.
Sawa, nitakupigia.
Nakutula Yusufu. Yeah, nakutula. Waniangalia tu macho kama tombiala. Na kofia lako kama kwela mchuzi hilo. Nataka pesa yangu. Pumbavu wa maisha wewe. Wewe ni mtoto wa Kiislamu Yusufu. Uongo ni mwiko. Kila leo unanisumbua mimi mtu wa unzo wako kigunga njia. Kila leo kigunga njia. Kila leo nakutafuta wewe. Wewe nani? Yusufu?
Sawa bana, nakuahidi nitakupa.
Unanenepa tu kitambi kama mkoba kinyozi, kodi yangu kulipa hutaki. Hii. Sasa endelea. Ubebe.
Baba, kumbe hujasahau kabisa kuandika. Babangu, naomba niseme hili. Hivi kwa nini unielezei? Unajua nimekaa tu muda mrefu babangu, nimekaa tu hapa. Mwisho wa siku nakuwa ni mfano wa samani hapa nyumbani baba.
Mimi niliposema nina kikao, sikusema nina maongezi. Kama ningekuwa nimesema nina maongezi, basi saa hii ningekuwa naongea. Unanielewa?
Nakuelewa babangu. Lakini naomba nikuulize. Baba, hivi kuna kikao bila ajenda? Unajua baba, mimi ni tunasema kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye kikao, mjumbe, nimewahi mjumbe mimi. Sasa mimi nilikuwa ninaomba nidokeze japo ajenda Wasubiria hawa wajumbe wengine waliochelewa.
Sasa naomba unisikilize.
Ndio baba.
Sawa eh?
Ndio.
Hongera sana kwa kuwahi kikao. Na nitakukumbuka sana kuwa wewe ndio mjumbe mwenye sifa ya kuwahi vikao. Lakini kuhusu agenda nacho mwenyekiti, na mwenyekiti ameamua kuwasubiri wajumbe wengine. Sawa bwana? Umenielewa?
Nimekuelewa baba. Nimekuelewa baba. Baba, wewe ndo mwenyekiti, kuongea hutaki, alafu unaongea masihara masihara. Sasa
Naongea mashara.
hapana baba.
Unajua wakati mwingine ili mtu akuelewe ni lazima uongee lugha yake. Kama unaona mimi nafanya masiara, wewe itunze hiyo punsi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa bwana?
Ndio.
Ili usubiri wakati ukifika, wakati sahihi ukifika, utaitumia hiyo punsi ya Subhanahu wa Ta'ala. Sawa bwana?
Sawa baba.
Usinisose bwana.
Tuwasubiri watu ambao hawafiki.
Bwana wewe sasa unasikia? Kama unaona au wenzako au waliochelewa au ambao hawajafika wanafaidi, na wewe nenda kwa shughuli huko, alafu utakuja nao.
Oh, alhamdulillah. Yusuf. Yusuf, Yusuf. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa nawaza wapi nitakupata.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kusema salama kama kiafya unavyoniona, lakini ni msemo tu tuliozoea kusema, lakini mengi yamejificha katika mwili wa mwanadamu.
Ulipata kuzungumza na Suleiman?
Suleiman nimeongea naye, alinipigia simu nikaongea naye, na hapo unaponiona ndio mguu unaelekea kwake.
Unaenda kwa Suleiman? Imekuwa bahati basi na mimi naelekea kwa Suleiman. Na kama ndio hivyo basi ingia kwenye twenzetu.
Inshallah.
Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona.
Habari yako?
Nzuri bwana.
Ndio.
Namna.
Naweza kukuibia muda wako kidogo? Bila shaka wewe ni shemeji yangu bwana. Sawa. Karibu sana.
Asante sana.
Sasa nikutake radhi kidogo. Unisubiri kidogo nirudi darasani hapa, kuna maelekezo kidogo nitoe kwa wanafunzi hawa, alafu tuje tuzungumze. Sawa sawa.
Akuongoze Rabbana, mema uyaelekee. Sasa mwanangu sikia,
Yusuf rafiki yangu, mimi nakuomba kwa mara nyingine tena, yote yanayohusiana kaangu Ziada achana nayo. Nataka unielezee kusudio lako la mwanzo la awali ni nini?
Ngoja nikwambie Ahmad, mimi wewe ni rafiki yangu na urafiki wetu zaidi ya undugu, lakini nikisema tu ukweli, kusahau yale ya mwanzo, hapana, sio kweli.
Sawa, ila mpaka umeamua tukutane na tunaongea kama hivi, lazima ulijua kuna suluhisho lake. Halo
Mtume wetu hashima,
Yusuf rafiki yangu, mimi nakuomba kwa mara nyingine tena, yote yanayohusiana kaangu Ziada achana nayo. Nataka unielezee kusudio lako la mwanzo la awali ni nini?
Ngoja nikwambie Ahmad, mimi wewe ni rafiki yangu na urafiki wetu zaidi ya undugu, lakini nikisema tu ukweli, kusahau yale ya mwanzo, hapana, sio kweli.
Sawa, ila mpaka umeamua tukutane na tunaongea kama hivi, Lazima ulijua kuna suluhisho lake.
Duniani mwanangu si chochote,
Halo.
Ina maana wewe hujui kwamba tuna kikao muhimu na mzee?
akhera ndo hesabu
Okay. Rashid aliniambia utakuwa hapa kwenye darasa za Suleimani hapa, mimi niko hapa. Njoo. Njoo hapa utanikuta. Njoo. Sawa.
Somana viumbe hatupo sawa. Mwanangu, o mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu.
Wewe nyeshikia hiyo kengele huko. Keti.
Hali yangu
Eh?
Nimesikia baba, lakini itakuwa ni hao ambao tunawangojea.
waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona
Hivi kweli kaka Ahmed anashindwa kushuka kwenye gari na kufungua geti baba?
Angekuwa Ahmed, unasikia?
mimi tena buriani.
Angefanya hivyo kabisa sasa hivi. Wewe kwa nini unashindwa kujiongeza wewe?
Nakupenda tena sana mwanangu, wewe
Eh? Asa ubishi. Nasikia?
uongoze Rabbana, mema
Nenda huko kaangalie. Pengine mtu mwingine. Pakulu.
uyaelekee. Sasa mwanangu sikia, sikiliza kwa makini, nakupa wangu wasia, utie akilini.
Karibu.
Mwanzo na anza na swala, swala tano kwa wakati, tekeleza sawa sawa katika yako hayati.
Naam babu, karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Isome
Vipi hali?
Hali ni salama, sijui wewe.
Kwema hapa.
Kwema, nyumbani vipi?
Sami, una habari gani?
Hakuna mpya, tupo kama hivyo leo likizo, skuli hamna.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Dingi yupo.
Eh?
Mguu wako leo mzuri.
Bwana, ina maana huyu jamaa leo ajira kwenye vikao vyake vya masjid.
Leo hajaenda.
Eh.
Yupo hapo anapiga piga hesabu.
Kwa hiyo unamsaidia.
Sasa mpaka hataki.
Sasa kwani ushinda
Chochote utachochuma kiwe halali nyeupe.
Bwana shemeji, asalamu alaykum. Vipi hali bwana? Kwanza bwana shemeji, nikutake radhi kidogo. Maana yake nilikuwa ndani najaribu kuzungumza nao vijana wangu, wanafunzi wangu, ili kuweka mambo sawa, darasa inayofuata isije kunipa tabu kidogo.
Sawa, japo mimi ninachoshangaa kwa nini mnafundishana vitu ambavyo haviko kwenye uhalisia? Pengine mngekuwa mnafundishana vitu ambavyo ukitoka hapo unaweza kutengeneza mfumo mzuri wa maisha vikasonga mbele. Maana yake nini?
Unajua profesa, nikwambie kitu kimoja shemeji yangu. Sisi tunaamini kwamba kila kitu kinaegemea kwenye dini. Na lazima tuwafundishe watu kumjua Mungu, kwa sababu watu wakimjua Mungu wataishi vizuri katika ulimwengu.
Anyway, huo ni mtazamo wako na mimi siwezi kukupinga. Kwa sababu wewe unaona uko sahihi na wanaokusikiliza wanaona wanapata kitu sahihi. Sawa, endeleeni, ni hiari yako, nami nakutakia kila la heri. Nimekuja hapa kwa ajili ya swala la, nataka nizungumzie swala la shemeji yako Ahmad.
Ndio.
Ahmad amekuwa anashikika sana huku kwako, unamng'ang'ania mara darasa mara nini, kiasi kwamba anadharau hadi mambo ya msingi ya kifamilia. Hii ni nini tena?
Unamaanisha nini bwana shemeji?
Afadhali huyu hapa.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Baba, unajua ni nani ambaye amekuja?
Sasa mimi nitajuaje? Mimi niko hapa. Mimi napiga ramli. Au mimi mfalme George?
Yaani
Nitajuaje sasa mimi?
basi baba, aliyekuja ni baba mdogo Maulidi. Sio?
Assalamu alaikum.
Oh. Wa alaikum salaam. Karibu sana.
Asante. Rashidi ameniambia kwamba leo na kikao.
Bwana.
Sasa sinaweza nikawepo au kikao wewe na watoto wako tu.
Ina maana wewe Rashidi umeshamueleza huko huko nje. Umeshindwa kusubiri aingie ndani ili mimi nimweleze, umeshindwa kabisa. Ukisikia kielele ndio hicho.
Sasa baba, mimi muda wote nimekaa hapa. Unaelewa baba? Wewe hata kumtaki kunisikiliza, uko busy tu na kazi zako baba. Sasa nimekuwa muda mwingi nawaza hicho kikao tu. Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa ukaona umweleze kabisa huko huko nje, umeona kwamba akija hapa ndani mimi nitashindwa kumweleza au unaona nitafaili sana au kitu gani?
Kaka, ndugu yangu, bora msilumbane.
Ndio bwana.
Tafadhali juu ya sasa. Tafadhali kwa sina kushauri. Wala ina haja ya kulumbana na kijana. Kama hicho kikao ni mahususi wewe na watoto wako, basi ahla sahlan. Mimi wacha mwenyewe mzungumze. Mimi naye ndugu yako, tutapata siku tutazungumza mambo yetu, tatizo liko wapi?
Hapana bwana, wewe kinakuhusu sana, karibu sana, unasikia?
Nashukuru kwa hilo.
Ila huyu tu, yani mambo yake anavyoyapeleka peleka na yeye mwenyewe. Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Karibu.
karibu kidogo.
Asante sana.
Wewe, hebu peleka pale.
Sawa. Ila mdogo leo
Bwana wewe, hebu peleka huko.
namsifia kanzu kapendeza baba.
Asante sana mwanangu.
Umenunulia wewe hiyo kanzu mpaka mpaka unapendeza na kanzu yake. Huyu.
Watoto hao.
Wewe bwana,
Naam, wa alaikum salam bwana.
Shemeji, asalamu alaykum.
Vipi hali?
Salama, salama.
Kwema? Naam.
hivi wewe ukoje? Kwa nini huwa huelewi? Huyu wa nini? Kila siku umeng'ang'ana naye kiasi kwamba hadi unaharibu utaratibu na kuonyesha unamdharau mzee. Mbona tumetoa maelekezo yote, umepigiwa simu, unaambiwa hivi, unafanya tofauti. Huyu wa nini?
Kaka Ziad, unaongea kauli gani hizo? Tatizo nini kwani?
Ngoja nikwambie, usiniite kaka wala usiniite Ziad. Mimi ni Profesa Ziad, msomi, nimesoma. Unanikosea heshima sana eh? Kwa ninapokupa miongozo lazima uielewe. Huyu ni nani? Huyu ni rafiki gani? Na ndio maana umefika wakati huyu anakuona wewe kama bwege wake.
Ahmed.
Unajua mi naomba nishauri kitu kidogo. Unajua kutumia lugha kali kama hii kwa mtu ambaye hajakufanyia ubaya wa aina yoyote, sidhani kuwa ni sahihi. Tungetumia lugha nzuri tu.
Na mimi nilishasema kwamba huyu ule kila utakapomuona ni kuna Yusuf, ujue Yusuf amenifuata mimi, hakukufuata wewe. Wewe kinachokuuma kitu gani? Kazidi nini kwani kwa mfano? Amekula chako kipi?
Ndio maana huyu hapa tulipofikia amegeuka kuwa kama mzigo kwako. Anakutazama wewe kama mtu ambaye anaendelea kukutegemea kwa kila jambo eh? Matokeo yake anakuona wewe kama bwege wake.
Nitakusema na nitaendelea kusema kwamba mimi rafiki yangu ni huyu ambaye ni Yusuf, ndiye niliyemchagua.
Huyu wa nini? Ndio maana anakuona wewe bwege.
Ngoja nikwambie. Kuanzia leo, kuanzia muda huu, mimi mkiniona katika familia ya Mwenye Hija sijui kitu gani. Maana mimi nikiwepo katika familia hii naona kama mimi ndio kichonganishi wa hii familia. Naomba niseme kuanzia leo mkiniona nashiriki jambo lenu lolote sijui. Asalamu alaykum. Kwaherini sana.
Yusuf.
Kila jambo lina kanuni yake.
Sipendezwi kabisa jinsi hawa watoto wangu wawili wanavyoishi.
Alikuwa anatuchukulia sisi sote kama watoto wake.
Ndio.
Kipenzi cha moyo wangu, Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona, mimi tena buriani. Nakupenda tena sana, mwanangu wewa pekee, akuongoze Rabbana, mema